Wakati Harmonize akishare video na ndinga ikionekana nyumbani kwake ikiwa haina plate number kama hivyo, kwa upande wa pili huku pia Paula ameendelea kushare video zikionyesha ndinga ipo upande wao, ndinga wanayo, jambo ambalo limeendelea kuleta story na kupelekea vitu vingi sana kusemwa kwenye mitandao ya kijamii. Of course Juma Lokole saizi yupo team Kajala kindakindaki na amemwagia sifa kinomanoma Kajala akidai ni mwanamke na nusu kwa sababu ameweza kusecure future yake kwa kuondoka na ndinga na dhahabu za kutosha tu ambazo Harmonize alikuwa akimzawadia wakati akimbembeleza arudi kwake. Sasa ameshare video ya ndinga ikiwa nyumbani kwa dukani kwa Paula na akaambatanisha na caption akisema, mwanamke mjanja sana Kajala, jifunzeni na nyie kutoka kwake, mnakaa na mabwana akikuacha unaambulia manundu usoni. Kajala ni mwanamke na nusu bwana, renji mbichi kasepanayo na midhahabu juu. Hehehe. Anasema Kajala ni mwanamke na nusu kwa sababu ameweza kuondoka na renji mpya kabisa kutoka kwa Harmonize, lakini pia dhahabu za kutosha tu. Na hili jambo limewafanya watu wengi wajiulize na kumpa maneno ya hapa na pale Juma Lokole, kwa sababu wakati Kajala karudi kwa Harmonize na anakabidhiwa hizo renji, yeye ndo alikuwa mstari wa mbele kabisa kwenye kampeni ya kwamba gari zimekodiwa, mara gari zimenunuliwa used, mara gari sio zake, yani vilivuka vitu vingi sana. Alafu leo anapongeza kwamba renji mbichi. So watu wamejikuta wanakuwa disappointed sana na maneno ya kwake Juma Lokole, wakampa za uso hapa na pale, huku pia Kajala naye akitukana kwamba mwanamke hajishughulishi na amekuwa akitegemea mabwana wafanye pati zao. Na kwenda kukusomea komenti za waja mitandaoni, lakini pia na wewe unayo fursa ya kutoa komenti yako. Fanya hivyo kwenye box la maoni hapo, na nitapita kusikia maoni ya kwako wewe. Na wewe anasema acha tu abaki nalo, kwa kweli anastahili, ameliwa mama na mtoto, nadhani mchezo. Sasa huyu anasema ni haki gari kubaki kwa Kajala kwa sababu alitumika yeye akatumika pia binti yake. Hehe. Tunasema hiyo ni uongo bana, hiyo ni uongo, gari lipo kwa Makonde. Huyu anabisha akidai ana uhakika gari lipo kwa Harmonize. Kuna mwingine anasema Insta wasiri sana, mwaka wa 10 sijamjua demu wa Juma Lokole. Lo, huyu anaongelea demu wa Juma Lokole. Kuna mwingine hapa yeye anasema alivyokuaga anapewa ulisema ni ya kukodi na itarudi kwa mwenye gari. Leo ameichukua kutoka kwa Harmonize, umejisahau na unamfagilia kabisa eti gari yake. Jamani Juma, unajua kusahau. Sasa huyo anampa za uso Juma, amekuwa akiongea maneno alafu mwisho wa siku mwenyewe anasahau na anamtafuna kusema Makonde si ndo anastahili pongezi katika hilo kwa kumwachia. Kuna mwingine kuna mwingine hapa amesema ila kiufupi Konde anapigiwa promo sana bila watu kujua. Jamaa atafanikiwa sana kwenye eventi zake za recently kwa sababu nowadays hakuna kiki bila Makonde, yani 80% ya peji ni Konde Konde. Unaweza jua mnamdisi kumbe mnampush. Huyo amekuwa positive na anasema kitendo cha wao kumcheka kwa kumwachia Kajala gari wanampa promo kwa sababu tarehe 25 Disemba hii ana jambo lake na amekwisha kulitangaza. So kupitia haya ambayo wanayafanya wanampromoti bila wao kujijua. Na mwingine anasema kwa hiyo umethibitisha kauli ya Baba Levo kuwa Kajala na mwanawe ni wezi na ni matapeli. Huyo anasema hivyo, lakini kuna mwingine anasema wapumbavu wenzenu ndio wanaamini Kajala na Konde walinunua hiyo gari. Ujinga sana wasanii ni hivi, masaa wakinunua magari ndio kusema wametoboa. Ujinga mzigo tu, mtu hata kiwanja hana, anatambia magari ya kukodi. Tunawazoom tu mastaa na ujinga wenu wa umaskini wa hali ya juu, mmekalia kutambiana upumbavu tu. Kuna msanii mkubwa sana hapa Bongo hana hata nyumba ya maana, tukasema kweli huyu ni kiboko na ana hera. Watu wana maneno, watu wana hasira na inabidi watoe madukuduku yao kwenye comment section kwa sababu yanayoendelea design fulani kama yanawachosha baadhi, japo pia wanakuambia umbea kwa afya, wengine wanafurahi sana, lakini wengi wanampongeza Harmonize kwamba kawa muungwana, hajataka shari, kaacha gari, japo ni sawa kila kitu kilichotokea, kuna mengi nyuma ya pazia na vitu kama hizo, so mambo ni mengi sana sana. Hapa kuna mwingine anasema kwani si ndo mlisema kadi feki zimerudishwa boda na kaipata wapi? Harmonize ana utu sana, alimtumia Kajala na amemlipa, alimpa kadi kweli, mlitegemea atamnyang'anya kama mlivyomnyang'anya Tanasha. Harmonize sio mshamba kama nyinyi. Sasa inabidi wao wapewe sasa. Kuna mwingine anasema kama kweli amebakia nazo ni kuwa Hamo alikuwa amemtunukia kiukweli, sio Tanasha V8 ilibakia kwao, mbona hilo amlisemi? Watu wana makasiriko na wanakumbushia makaburi. Kuna mwingine anasema hivi, mnakumbuka mlikuwa mnasema hizo gari zitarudishwa? Ya, zilikuwa maigizo, nao unatuonyesha kumbe Konde alinunua kweli. Kuna mwingine anasema mlisema za mchongo, jamani jamani jamani, mmeshasahau. Kuna mwingine anasema Juma utaumbuka tena kama mara ya kwanza usipobalance shobo zako. Watu wanampa Juma kinoma noma. Anyway, comment zipo nyingi ila kwa ufinyu wa muda naishia kwenye hiyo. Wewe pia toa ya kwako hapo kwa box la maoni na nitapita kuisikia ya kwako. Kingine nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe uliyetenga muda wako. Yes, nafurahi sana kwa support ambayo umekuwa ukinipatia. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa haya machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao na kupenda na kuthamini, lakini kwa sasa sina la ziada zaidi ya kukuaga nikikwambia kwa heri.